Hapo zamani za kale nilipoanza kujitegemea kimuziki bila lebo, alikuwa ananisaidia kufungua akaunti yangu ya YouTube, alikuwa anaendesha pamoja na AdSense account ambayo ni akaunti ya kuweza kukusanya mapato YouTube, ambayo ili kuweza kuipata unahitaji kuwa na subscribers kuanzia 1000.
Yeah.
Ukaendelea tena kusema kwamba sasa nikawa nakusanya mapato mwenyewe, ila baadaye ukawa unafanya kazi na distributor, wao wakawa wanakusanya kwa niaba yako, lakini pale kwenye AdSense account ambayo inakusanya mapato ikawa kwamba hauitumii tena, ikawa iko dormant, lakini yule ambaye alikuwa anaendesha ile YouTube account yako akaamua kumpa mtu mwingine tofauti na wewe kuwa anaitumia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kilichotokea, huyu mtu ni kama alikuwa ka violate rules au policies ambazo YouTube wako nazo, and then account hii ikaingia kwenye shida, ambayo pia hiyo shida ikakuletea hadi wewe ukawa unafanya kazi kwa bidii, lakini mkwanja hauingii.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kiufupi ni kwamba akaunti yako ya YouTube ikabidi sasa uanze upya. So far imeathiri katika upande wa mapato, lakini pia unajua kuanza upya inapoteza hadi fan base, tayari account ilikuwa ishafanya vizuri.
Yeah.
Situation kama hii mpaka ukaamua kwanza kuishare, unaweza ukatuambia like ilikuwa inakupa, yani inakuumiza kiasi gani kuona like inabidi uanze upya, na mlijaribu labda kufanya njia gani kuweza kupata ile account ya mwanzo?
Yeah. Ile akaunti kiufupi bado ipo. It's just kwamba haiingizi mapato. Kwa hiyo ni kama ni account bubu, kwamba ipo hapo tu, you can post whatever you'd like to post, you can do whatever, lakini haina namna ya kuingiza mapato. In short, kama hivyo tu ulivyoeleza, I wanted kuwajuza watu kwa sababu sometime unajua watu wanakusupport because they feel like you're giving it your all, unaweka your time, effort and money kwenye kitu chako au sanaa yako.
Mhm. Mhm.
So them supporting you is something ambao wao wanachukulia personal. Nimeanza na fans wangu zero, so vitu vyote ambavyo navipitia, I ought to tell them kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. So I wanted to explain to them hicho kitu, na ni kwa sababu my YouTube ilikuwa haingizi pesa au mapato for 3+ years, like 3 or 4 years haijawahi ikiingiza mapato.
Oh really?
Why? Why?
Yeah.
Eh bana.
Kwa sababu it was tunaingiza mapato kivyetu, direct kupitia AdSense.
Direct.
Google AdSense ndio wanawekaga matangazo kwenye the YouTube videos that you post, and then unakuwa unalipwa kupitia yale matangazo.
Mhm. Mhm.
So kuna ID fulani inaitwa AdSense ambao wanakupa, wakikukabidhi ile, you can now get paid through that, una monetize through that.
Mhm.
So at first tukawa tunaingiza, nakumbuka walikuwa na kupitia Western Union wanatutumia kabisa hela ya mkwanja.
Mkwanja. Yeah.
So now afterwards nikaingia kwenye mziki wangu ukaendelea kuwa mkubwa. So when your music starts getting big, una attract now distributors
Mhm. Growing, yeah.
Yeah.
na nini, unajua tunaweza tukakusambazia miziki yako, tukafanya publishing, tukafanya nini. So I started knowing more kuhusiana na mziki, and because of that I was like, okay, tuwape wale hiyo access ya kuweza ku monetize.
Monetize.
Yeah.
Yeah.
So when we gave them the access, my then manager was like, okay, this nani ipo dormant, hii AdSense ambayo tulikuwa
AdSense.
Mhm.
tunakusanya nao.
Mhm.
Kwa hiyo akamkabidhi mtu mwingine ile AdSense, but it was still linked kwenye account yangu.
Oh no.
Kwa sababu wewe ndio ulikuwa umefungua toka mwanzo.
You understand?
Okay.
Yeah.
So because it was still linked, alivyomkabidhi mtu mwingine, yule mtu aka violate YouTube policies. I don't know kama ni clicks ambazo ni wrong clicks au robots, I don't know what they did, lakini eventually ikawa flagged.
Mhm.
Ikiwa flagged, remember that it's still linked to
Wewe ndio umeifungua.
To you.
me.
Yeah.
So now my account ina suspicious.
Alafu unaweza ukainvite watu wengine.
Exactly. So now account yangu ikaonekana ina suspicious
Yeah.
Yeah.
hizo whatever violations.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So because of that now sina namna ya lakini tumepata IT, mtu wa IT ambaye anaifanyia kazi, na I'm hopeful kwamba itaweza kutatuliwa soon.
Oh no.
Pole sana.
The Switch.